Rais wa Kenya William Ruto amesema nchi yake haitakopa fedha za kulipa mishahara ya wafanyakazi wa umma hata kama vyama vya wafanyakazi vitatishia kugoma. Wafanyakazi wa umma hawajalipwa mishahara ya mwezi uliopita, ambapo Rais Ruto analaumu kucheleweshwa kwa malipo ya deni la taifa na muda wa kulipa mikopo mingine umefika. Takribani vyama viwili vya wafanyakazi vimetoa notisi ya kugoma wiki hii ikiwa mishahara hiyo haitalipwa. Deni la taifa la Kenya ni asilimia 65 huku nchi ikihitaji zaidi ya dola milioni 420 kila mwezi kwa ajili ya mishahara na pensheni za wafanyakazi. Emmanuel Igunza anaarifu zaidi kutoka Kenya.
Ilikuwa ni hafla ya kuwatuza maafisa wa serikali ambao wametekeleza wajibu wao vyema serikalini. Mawaziri hapa wakipokea vikombe vya ushindi, ishara ya kutenda kazi. Lakini suala kuu hapa kwa Rais William Ruto na mawaziri wake ilikuwa mishahara ya wafanyikazi wa umma ambayo imecheleweshwa mwezi huu, Ruto akilaumu mikopo mikubwa ya serikali kwa masaibu hayo.
We will not continue the old tradition of borrowing money pay recurrent expenditure, pay salaries.
Hatuwezi kuendelea na tabia ya zamani ya kuomba mikopo kulipia matumizi ya kawaida ya serikali na mishahara.
We are going to pay salaries from our own resources.
Tutalipa mishahara kutoka kwa rasilimali zetu wenyewe na vilevile matumizi haya ya kawaida.
We are going to carry out our recurrent expenditure using our own resources, and we have moved our fiscal deficit to 5.7%.
Tumepunguza upungufu katika bajeti hadi asilimia 5.7 na lengo letu ni kufikisha kiwango hiki hadi asilimia 5 mwaka ujao na asilimia 4.4 mwaka huo mwingine ili tuweze kuishi kulingana na fedha ambazo tunaweza kupata kupitia ushuru tunaopata wenyewe.
Our target, take it to 5% next year and 4.4% the following year, so that we can work within the parameters of the resources that we can raise as we grow our own tax revenue.
Rais alisema hayo wakati wa kutolewa rasmi kwa ripoti ya tathmini ya utendakazi wa wizara, mashirika ya serikali na taasisi za elimu ya juu ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022. Hayo yanajiri huku vyama kadhaa vya wafanyikazi wa umma nchini vikitishia kugoma wiki hii iwapo serikali haitawalipa mishahara yao ya mwezi Machi. Maafisa wakuu serikalini akiwemo makamu wa rais wamedokeza kwamba mishahara hiyo ilicheleweshwa kutokana na haja kubwa ya Kenya kulipia mikopo mwezi huu, wakati Kenya inakabiliwa na wakati mgumu wa kiuchumi. Aidha, serikali za kaunti zinazoshughulikia huduma za umma kama vile afya na elimu hazijapata mgao wao wa fedha kwa miezi kadhaa sasa, na wafanyikazi wake nao wakiwa hawajapata malipo kwa mwezi kadhaa. Suala hilo limeibua mjadala mkubwa katika bunge la Kenya leo, wabunge wakiitaka serikali kuweka wazi hali ya uchumi wa taifa. Lakini licha ya hayo, Rais Ruto ameelezea matumaini kuwa Kenya iko kwenye mwelekeo mzuri wa kufufua uchumi. Ni suala ambalo Wakenya wengi wanaopitia wakati mgumu wa mfumuko wa bei wa vyakula wataona vigumu kuamini. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, na sasa naungana na Dr. Anthony Mveyange, mtaalamu wa masuala ya uchumi akiwa studio zetu za BBC Dar es Salaam. Na karibu sana Bwana Mveyange, moja kwa moja tukianza, unadhani kwa nini Kenya imefikia hatua hii?
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha studio leo. Kuna sababu nyingi kwa nini Kenya na nchi nyingi za Afrika zimefikia hapo zilipofikia. Kwanza tumeona nchi nyingi sasa hivi zinatoka kwenye uviko 19, kudorora kwa uchumi kulikotokana na uviko. Tumeona pia nchi nyingi sasa hivi duniani kumekuwa na mfumuko wa riba. Na madeni yamekuwa mzigo mkubwa zaidi kwa nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo Kenya. So haishangazi kuona kwa nini Kenya imefika hapo ilipofika. Vile vile kumekuwa na msukosuko mingi ya kiuchumi ambayo imetokea kwa nchi zetu, vita ya Urusi na Ukraine, mfumuko wa bei za nishati duniani na kadhalika na kadhalika.
Na naam, na kama unavyosema, nadhani wananchi wengi wanaamini kwamba ya mambo wanajua yanaendelea kutokea, lakini kwa nafasi yako kama mchumi, unadhani majibu aliyoyatoa Rais William Ruto kwa wafanyakazi kuhusu mishahara ni majibu mazuri ama unaonaje kwa upande wako?
Kiuchumi nadhani rais yuko sahihi kwa sababu unajua tunapokopa kama nchi hatutegemei kukopa. Ni kama vile nyumbani kwako, huwezi kwenda kuchukua mkopo benki ili ukanunue nyama. Unaenda kuchukua mkopo benki ili uweze kujenga, kufanya shughuli ya maendeleo. So katika hali ya kawaida Rais Ruto alichokizungumza ni kwamba kukopa na kulipa matumizi ya kawaida kidogo ni kama vile tunakuwa tumeingiliwa na wenda wazimu. Kwa kawaida mikopo kama hii inafaa ifanyike kwa shughuli za tija ya maendeleo kwa taifa kwa ujumla wake, na ni vizuri kwa nchi kama nchi kujifunga mkanda, kutumia vyanzo vya ndani vya mapato kuweza kukidhi mahitaji yake ya kawaida. Kwa kawaida kitaalamu tunaita recurrent expenditure.
Ni vigumu sana kwa nchi kuendelea ikiwa itakuwa inakopa kwa ajili ya kulipa mishahara ya wafanyakazi kwa mfano, kwa ajili ya kulipa matumizi ya serikali ya kawaida. Haya yatakuwa yatokana na mapato ya ndani, na ni vizuri sasa kwa nchi kama Kenya na nchi nyingine za Kiafrika zikajenga uwezo wa kupanua wigo wa mapato ya ndani ya nchi ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zipo.
Naam, na si Kenya pekee ambayo imekumbwa na hali hii ya madeni kutoka IMF. Tumeona Ghana, Misri pamoja na Nigeria nazo zimekuwa katika hali hii. Unadhani imekuwaje mpaka zikafikia maeneo haya?
Tatizo kubwa ya nchi nyingi za Kiafrika ni ubadhilifu wa pesa za umma. Nadhani hili bado ni mzizi mkubwa sana kwa nchi zetu. Hata kwa Tanzania tumeona juzi ofisi ya mkaguzi mkuu wa mahesabu imesema tatizo na sio Tanzania, sio Kenya, sio Misri, ni nchi nyingi za Kiafrika bado hatuna nidhamu ya matumizi ya pesa za umma. Nadhani wakati umefika sasa kuanza kufanya nidhamu ya kweli kwenye matumizi ya pesa za umma, na kwamba zile pesa ambazo zinakusanywa ziwe zinalengwa kutumika vile ipasavyo, na kunakuwa na uwajibikaji unaotakikana pale ambapo pesa zimetumika kinyume na vile ambavyo zilikuwa zimetarajiwa. Tunachokiona kinatokea kama nchi Kenya na nchi nyingine za Kiafrika ni kwamba pesa hizi zilikopwa huko nyuma na zikaletwa kwa malengo fulani, hayo malengo hayakutimizwa. Matokeo yake nchi zinadumbukia kwenye matatizo ambayo yako sasa hivi. Kwa ni muhimu sana kwa mihimili ya serikali husika katika hizi nchi kujenga uwezo wa kujua namna gani pesa zinazopatikana zinaweza zikatumika ipasavyo, kujenga nidhamu kwa watumishi wa umma kwamba pesa zinazopatikana za umma zitumike vile ambavyo zinastahiki, na kama zitatumika vile ambavyo hazistahiki, basi hatua madhubuti kwa wahusika zichukuliwe.
Asante sana Dr. Anthony Mveyange, muda hauturuhusu, tungeendelea kuzungumza zaidi, lakini wakati ujao tutaendelea kuzungumza panapo majaliwa.